Sina hili wala lile, maana tuli anasikia bwana birthday ya Havilah, birthday ya Havilah, mbio mbio nikaenda mbio mbio, bonge la surprise mamake kamwandalia.
Madam Jose, habari yako?
Salama, habari?
Uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Ndio. Ehe, tunaona leo umefanya birthday ya kijana wako na ukaamua kumpongeza kwa hii zawadi. Una lipi la kumwambia binti yako?
Ndio. Kwanza nafurahi kwa sababu kwanza nimemuona yeye ameganda badala ya kufurahi. Lakini nilitegemea hicho kitu, lakini pia ni kitu ambacho alikuwa anakililia muda mrefu sana, yani muda mrefu. Kila mkipita sehemu, nadhani kwa ambao wana namba zangu wameshaona posti kadhaa, tukipita sehemu tu kama kuna basketi wajitahidi kumficha asione, lakini akiona tayari ni changamoto.
Okay.
Yaani kwa kweli nashukuru sana nimetimiza ndoto yake.
Unahisi mwanao licha ukiachana na baskeli ni kitu gani kingine huwa anakipendaga sana?
Huyu ni mtu wa fashion kwa kweli. Akishika simu mara nyingi akiwa anachezea chezea simu, akikutana na kitu tu anachokipenda, yani kinachohusiana na fashion, anamuonyesha bibi yake, anaonyesha mimi, mama utanunulia hii. Hata chupa za maji za shule zile ambazo zimekuwa printed vizuri nini, yani vitu vyote vinavyohusiana na fashion anapenda sana.
Okay, kwenye vyakula mwanao huwaga ni vyakula gani huwa anapendelea zaidi?
Kwenye chakula kweli hamna chakula anapenda. Yaani kula kwake ni tabu, kila kitu ni shida. Hamna chakula anapenda. Yaani inatokea tu hivyo, labda chipsi anaweza akiwa njaa imemkaba sana anakula.
Tulitegemea kwenye hii shughuli pia, licha kwamba ni zawadi kwako umeona ndogo, kwetu sisi ni kubwa sana. Tuone na mzee pia, lakini mzee hayupo. Una lipi la kutuambia?
Kutokana na majukumu jamani, pilika za majukumu, ila ameshughulika katika hatua zote hapa. Unaona vitu mpaka vimekamilika hivi, kuleta maboksi nini, kudecorate. Amewajibika kwa namna moja au nyingine, ila kutokana na mapilika zake za kazi ndio maana tumemkosa mchana huu, na tutaka jambo tuifanye tu mapema kwa sababu bado tuna mambo mengine mengi.
Yanaendelea.
Kama hivyo leo tuna jambo la Rais Pochi Nene. Kwa tukasema tumalize hili mapema, afu jioni inakuwa ni ya watu wazima.
Okay, kwa hiyo la kijana limeishia hapa ama tutegemee kuna party nyingine itaendelea huko mbele?
Kwa sasa no comment.
Surprise, au sio? Kama ulivyomsurprise kijana wako.
Yes.
Okay. Okay, basi sasa hivi anatimiza miaka mingapi?
Dada anatimiza miaka 3.
Okay, ni nguo gani ukimvesha za aina gani ambayo ukimvesha unajua da kijana wangu anapendezaga sana?
Mimi naona anapendeza nguo zote. Kwa sababu unamuona kabisa ni fashionista huyu, nguo zote zinampendeza. Mpaka safari hii kama unaona kwenye picha zake za photoshoot, nilijaribu kumvalisha kidela fulani hivi kama kijola, lakini bado akatokea crooked.
Okay.
Yes.
Tunasikia kijana pia ni balozi mzuri sana wa pale shuleni kwake anaposoma Omi Kids.
Yeah.
Una lipi la kuzungumzia kwenye hiyo pia?
Yes. Kwa kweli nashukuru kwa sababu pamoja na ubalozi wake hajawahi kutangazwa official, lakini kazi zake anazozifanya zinamuingizia pesa, lakini pia nadhani kwa shuleni pia ni mtu muhimu sana, kwa sababu kadri tunavyozidi kutangaza shule ndivyo ambavyo anazidi kuongeza wanachama, wanafunzi shuleni. Kwa hiyo tunanufaika na ubalozi wake of course. Nashukuru.
Una mkakati gani ambao, ndoto gani ambao umemwandalia mwanao?
Of course mimi namwandaa mwanangu kuja kutokuwa tegemezi basi. Kwa hiyo ndoto, profession na nini, vitu vyote hivyo ni juu yake, ana uhuru wa kuchagua. Ila natamani tu asije kuwa tegemezi.
Okay. Sasa basi tukutakie kila la heri na mapumziko mema.
Asante.